Kila mwisho wa mwaka mitandao ya kusikiliza muziki huwa inatoa takwimu zao za nyimbo gani ambazo zimesikilizwa zaidi ama wasanii gani ambao wamesikilizwa zaidi. Hivi karibuni tulikuletea za Boomplay na leo nakuletea za Spotify. Kwa hapa Tanzania ni nyimbo gani na wasanii gani ambao wamesikilizwa zaidi? Wao wanaita Wrapped 2022. Wameitoa hivi karibuni, kila nchi inakuwa ina rekodi zao. Sasa katika taarifa yao kwa vyombo vya habari wanasema kwamba kwa mujibu wa duka la kimuziki Spotify, hii hapa ni orodha ya kazi ambazo zimesikilizwa zaidi mwaka huu. Diamond Platnumz amekuwa na mwaka mzuri na kushikilia nafasi ya msanii anayesikilizwa zaidi nchini Tanzania, akifuatiwa na Burna Boy ambaye utawala wake katika muziki unazidi kuimarika duniani. Msanii maarufu kwa mwaka jana Drake anashikilia nafasi ya tatu mwaka huu. Halafu wakaendelea kusema kwamba wimbo wa Rema uitwao Calm Down uliotoka Februari umefanya vizuri hadi kupelekea kuwa wimbo uliosikilizwa zaidi nchini Tanzania. Buga ulioimbwa kwa ushirikiano kati ya Kizz Daniel na Tekno ni wimbo wa pili kusikilizwa zaidi. Burna Boy anachukua nafasi za 3 na 4 katika chart za juu zinazosikilizwa. Kolabo yake na Ed Sheeran kwenye For My Hand ni ya tatu, ikifuatiwa na Last Last ambao bila shaka ni wimbo wake mkubwa zaidi mwaka huu. Nyimbo inayofunga tano bora ni Kulosa, A Colors Show yake Oxlade. Wameendelea tena kusema kwamba usikilizwaji wa muziki wa hapa nchini Tanzania hauoneshi dalili za kupungua. Hivyo Spotify imesajili ongezeko la asilimia 226 hadi mwaka 2022, hali inayodhihirisha mapenzi ya Tanzania kwa muziki wa nyumbani. Heshima ya msanii anayesikiliza zaidi hapa Tanzania inamwendea Diamond kwa mwaka wa pili mfululizo, akifuatiwa na Harmonize pia kwa mara ya pili. Nyota anayekuja kwa kasi Marioo ndiye msanii wa tatu anayesikilizwa na Watanzania kwa wingi. Mbosso ni wa nne na Alikiba ni wa tano. Watanzania wanapenda wakati mzuri, kwa hivyo haishangazi kwamba wanasikiliza muziki mwingi zaidi katika siku za Ijumaa ikifuatiwa na Jumamosi, kulingana na taarifa za Spotify Wrapped. Masaa ambapo Watanzania wengi hupenda kusikiliza muziki zaidi kwenye Spotify ni saa 12 jioni siku inapoisha. Mwaka huu Watanzania wanaotumia Spotify walionekana kufurahia zaidi muziki wa Marioo. Nyimbo 3 kati ya 5 bora ni zake. Naogopa ndio wimbo wa Kitanzania uliosikilizwa zaidi nchini Tanzania, ukifuatiwa na Mia Mall aliyomshirikisha Jovi wa Kenya na Kupenda Jay Melody ya tatu na Utu ya Alikiba ya 4. Inaomalizia tano bora ni wimbo mwingine wa Marioo, Dear X. Orodha nzima ndo hii hapa ambao wameiweka vipengele, wameweka vipengele kadhaa hapa. Hiyo ilikuwa ni general maelezo ya chati zao. Category ziko 7. Category ya kwanza ni wasanii waliosikiliza zaidi Tanzania. Namba 1 ni Diamond Platnumz, 2 Burna Boy, 3 Drake, 4 Chris Brown, 5 Harmonize, 6 Ed Sheeran, 7 Fireboy DML, 8 Justin Bieber, 9 Marioo, 10 The Weeknd. So unaona kwamba Watanzania wanasikiliza wasanii wao, lakini wanasikiliza zaidi vile vile wasanii kutoka nje. Kwa hiyo unaona katika waliosikilizwa hapa kuna wasanii wengi tu ambao sio wa Tanzania, ambao ni Burna Boy, Drake, Chris Brown, Ed Sheeran, Fireboy DML, Justin Bieber na The Weeknd. Wasanii pekee kutoka Tanzania ambao wamesikilizwa zaidi Tanzania katika chati hii hapa ni Diamond, Harmonize pamoja na Marioo. Nyimbo zilizosikilizwa zaidi Tanzania, namba 1 ni Rema, Calm Down. Namba 2 Kizz Daniel, Buga. Namba 5 Burna Boy, For My Hand akiwa na Ed Sheeran. 4 Burna Boy, Last Last. 5 Oxlade, Kulosa. So unaona kwamba top 5 ya nyimbo zilizosikilizwa zaidi Tanzania kupitia Spotify sio za Watanzania. 6 Mavins, Overloading. 7 Lojay, Mona Lisa featuring Stars. 8 ni Fields, wimbo unaitwa Finesse na BNXN. Halafu 9 Marioo na Ogopa na Harmonize. 10 CK. So nyimbo zilizosikilizwa zaidi 9 zote ni kutoka nje ya Tanzania. Ni wimbo mmoja peke yake wa Tanzania uliopo katika kategori hii ambao ni Naogopa wake Marioo akimshirikisha Harmonize. Ngoma zilizo trend sana Tanzania: Rema namba 1, Calm Down. 2 Burna Boy, For My Hand akiwa na Ed Sheeran. 3 Burna Boy, Last Last. 4 Kizz Daniel, Buga. 5 Fields, Finesse akiwa na BNXN. 6 Mavins, Overloading. 7 CK, Emiliana. 8 Chris Brown, Under the Influence. 9 Call Me Everyday na Wizkid, Chris Brown. 10 Oxlade, Kulosa. Hapa hakuna wimbo wote Mtanzania. Wasanii wa Kitanzania waliosikilizwa zaidi, namba 1 ni Diamond Platnumz, 2 ni Harmonize, 3 Marioo, 4 Mbosso, 5 Alikiba, 6 Zuchu, 7 Rayvanny, 8 Jux, 9 Nandy, 10 Barnaba. Nyimbo za Kitanzania zilizosikizwa sana. Namba 1 Marioo, Naogopa akiwa na Harmonize, 2 Marioo, Mia Mo akiwa na Jovial, 3 Jay Melody na Kupenda, 4 Alikiba Utu, 5 Marioo DX, 6 Diamond Platnumz Melody akiwa na Jay Wills, 7 Diamond Platnumz Fine, 8 Diamond Platnumz Mtasubiri akiwa na Zuchu, 9 Jay Melody Sugar, 10 Diamond akiwa na Focalistic Costa Titch pamoja na Pabi Cooper Fresh. Album zilizosikizwa zaidi Tanzania, ya kwanza ni ya Burna Boy Love Damini, ya pili ni EP ya Diamond Platnumz First of All 4, namba 9 yake Ed Sheeran, namba 4 ni Rema Raven Roses, namba 5 Ayra Starr 19 and Dangerous, 9 Justin Bieber Justice, 7 Omah Lay Boy Alone, 8 Kendrick Lamar Mr. Morale and the Big Steppers, 9 Asake Mr. Money with the Vibe, 10 Chris Brown Breezy Deluxe Edition. Playlist zilizosikizwa zaidi: African Hit, Bongo Flava namba 2, 3 Hot Hits Tanzania, 4 Today's Top Hits, 5 Afro Hits, 6 Amapiano Grooves, 7 Afro Pop, 8 Soft Pop Hits, 9 Chill Hits, 10 Rap Caviar. Kwa hiyo unaona hiyo ndo hali ilivyokuwa katika mwaka huu 2022 kwa mujibu wa Spotify. Unapata nini baada ya kusikiliza hii? Ni kwamba Spotify inazidi kupata wasikilizaji wengi kadri miaka inavyokwenda, au sio? Na fahamu kwamba Spotify ndio platform ambayo wasanii wanapenda sana wasikilize huko, kwa sababu Spotify inalipa vizuri kuliko platform nyingi. Kwa hapa Tanzania usikilizwaji wa muziki Spotify huwa uko chini kwa kiasi, na ndio maana unaona kwamba watu wengi wanasikiliza nyimbo za nje kupitia Spotify. Yaani kwa maana ya kwamba kuna ule kama kuiona Spotify ni kama ya kishua zaidi, wakati kiukweli sio hivyo. Spotify inaweza ikatumiwa na mtu yeyote yule, ni ya bure. Kuna option ya kulipia kama unataka hivyo, lakini haimaanishi kwamba huwezi kusikiliza nyimbo hizo. Album zote Spotify unazisikiliza bure kabisa. Kuwa na application yako unafanya bure tu vizuri, sio lazima ulipie au nini. Ukilipia kunakuwa kuna matangazo, kuna vitu vingine ambavyo kama vile kuskip mara nyingi unakuwa limited kama ni free, lakini sio issue sana. Mimi ninapokuwa natumia ya free naona kama niko sawa tu. Kwa hiyo kama tukiondoa hiyo kasumba ya kudhani kwamba Spotify ni ya watu wakishua zaidi, basi hizi namba zitabadilika. Haipendezi sana kuona kwamba katika hii chart kwa upande wa Spotify inaongozwa zaidi na wasanii kutoka nje ya Tanzania. Ukiwachanganya pamoja na wasanii wa nje, basi unaona kunakuwa kuna nyimbo chache za Watanzania mpaka waweke wao wenyewe. Lakini ukisema overall, umeona kwamba Wamarekani na wa Nigeria ndio ambao wanasikilizwa zaidi kupitia Spotify, au sio? Hiyo ni kwa mujibu wa hiyo platform. Ukienda Boomplay kuna namba zingine, ukienda Apple bila shaka na Audiomack zinakuwa zinatofautiana, lakini kwa Spotify hivyo ndivyo hali ilivyo. Umeona kwamba wababe wapo na umewafahamu, na bila shaka hii itawa-inspire zaidi wengine vile vile kufanya vizuri. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.